Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Makampuni 36 kutoka India yameshiriki maonyesho ya 14 ya kimataifa ya biashara jijini Dar es Salaam Februari 22 mwaka huu. Maonyesho hayo ambayo yatafanyika kwa siku mbili pia yamehusisha makampuni mengine kutoka Afrika Kusini, Saudi Arabia, China na Poland. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa maonyesho hayo, makamu wa rais wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Octavian Mshiu amewataka wafanyabiashara nchini kutembelea maonyesho hayo ili kutengeneza ubia na wafanyabiashara wa kimataifa.
Kusambaa na wengine wakaja kwenye mradi wa kujenga reli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo India na Tanzania tuna urafiki wa kidugu kwa muda mrefu. Kwa urafiki huu tumebadilisha kuwa kwenye urafiki wa kibiashara, na ndio maana unaona mara kwa mara wanakuja kwenye maonyesho kama haya. Lakini kikubwa kama sekta binafsi tunajaribu kuwataka hao wawekezaji kutoka India waje wajenge viwanda nchini Tanzania, wawekeze kwenye viwanda ili wapate kufaidika na mipango mbalimbali ya nchi hii, masoko ya nchi hii na pia masoko kama ya AGOA na masoko ya nchi jirani, kupitia mikataba yetu, makubaliano yetu na SADC na East African Community. Kwa kikubwa ni kwamba leo ilikuwa ni maonyesho haya makubwa ambayo yamefanyika.
Ni maeneo gani hasa ambayo labda mnavutia hao wawekezaji?
Kwa mfano hapa kuna sekta mbalimbali za construction industry, renewable energy, kuna watu wamekuja na pump za kutumia solar power, kuna ngozi, kuna nguo, textiles na maeneo mengine ambayo ya teknolojia.
Naye mwenyekiti wa shirikisho la wenye viwanda nchini Subhash Patel amesema watatumia maonyesho hayo kutangaza fursa za kibiashara zilizopo nchini kwa wafanyabiashara hao.
Sasa nchi hiyo ndio hazina yetu kubwa, na mtu yote anapenda kuwekeza sehemu ya amani. Sasa hiyo ndio nilisisitiza, na India na Tanzania hatuko mbali, halafu tuna soko la karibu nchi 17 ya SADC na nchi 5 ya East Africa. Sasa soko ni kubwa, na hapa sisi tuna bahari na nchi nyingine hawana bahari. Soko itakuwa ni hapa. Sasa hawa waliokuja 36 kutoka India peke yake na nchi zingine, hata tukipata 10% watu 4 5, bado tumefanikisha, na tunavyoelekea kwamba tutapata wachache.
Wakati wa ufunguzi wa maonyesho hayo, balozi wa India nchini Sandeep Arya akiambatana na makamu wa rais wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Octavian Mshiu walitembelea vibanda vya wafanyabiashara katika maonyesho hayo.